Jamani, nawasalimu popote mlipo. Leo hii tutazungumzia kuhusu nguvu za Wanyarwanda. Jamani, mbona Wanyarwanda wametusumbua? Nguvu zao zinatoka wapi? Ha? Nguvu za Wanyarwanda zinatoka wapi jamani? Bila kukawia, tumsikilize huyu jamaa kutoka jamii la Wabembe ambaye anatueleza masiri yote kwenye nguvu za Wanyarwanda zinatoka.
Jambo jambo bandugu yangu Babembe na Bafuliru na Bamushi, Barega na wengine bote wale bandugu yangu Bakongole bote.
Kwa nini anaacha Wanyamulenge?
Leo mie nataka kuwaambia kitu kimoya kenye kinapitikanaka pale Kongo na kenye kinapitika pale Kongo na kenye sie Bakongole tunapaswa tufanye na kenye hatuyui. Napenda kwenda kubarévéler masecrets zenye ziko pale. Kwanza mie naanza na kitu changu cha kwanza kusema hivi kungambo ya sie Babembe. Sie Babembe, kugombana vita, mtu naangalia kwanza nguvu za adui yako ziko zinatokea wapi, ziko fasi gani. Ukishayua kwenye nguvu za adui yako ziko, njo pale unayuaka jinsi ya kumpigana na ule adui yako. Nayua Banyarwanda biko na nguvu zabo, biko na nguvu mbili zenye biko nazo.
Sema baba, wako na nguvu mbili, Wanyarwanda wako na nguvu mbili, ndo anasema yeye. Haya, tusikilize tena.
Kuko nguvu ya kwanza ni ile Minembwe, ile ndio nguvu yao ya kwanza.
Nguvu ya Wanyarwanda ya kwanza inakuwa Minembwe. Kwa nini sikuwe Rwanda? Na wakati tunazungumzia Wanyarwanda jamani, afu yeye anachanganya vitu. Anasemaje Minembwe ndo nguvu zaidi za Wanyarwanda na wakati haizungumzi hata Rwanda? Sijui, yani ana ugonjwa wa kiakili au yukoje jamani? Kwa sababu ndugu zetu Wabembe ambao wenye msimamo mkali, maharamia wa Kibembe, mimi sijawaelewa jamani. Anasema eti nguvu za Wanyarwanda, nguvu yao ya kwanza ni Minembwe. Hivi anazungumzia Wanyarwanda au anazungumzia Wanyamulenge? Yaani wanachanganya vitu, wanachanganya, wala mimi siwaelewe kabisa.
Na nguvu yabo ya pili ya Banyarwanda ni Azarias na Moise Nyarugabo.
Eti nguvu ya pili ya Wanyarwanda ni Azarias na Moise Nyarugabo. Hivi jamani, kwa nini anaacha rais wa Kagame na maminista wote wa huko wa Rwanda? Kwa nini sisi wenye wako Kongo Wanyamulenge ndio tunakuwa nguvu za Wanyarwanda? Kwa nini Azarias Ruberwa na Nyarugabo wao ndio kuwa ndo nguvu zaidi za Wanyarwanda? Na wakati Wanyarwanda, Rwanda ni nchi. Wanyarwanda wana viongozi wao. Hivi hajawahi kutaja neno Kagame, jina Kagame wala hajataja. Unaweza ukazungumzaje nguvu za Wanyarwanda bila kutaja Kagame na wakati yeye ndo rais wa Wanyarwanda? Ndo rais wa Rwanda? Unatajaje Minembwe bila kusema Rwanda? Hivi kweli ana ugonjwa wa kiakili au hajazungumzia Wanyarwanda, anawazungumzia Wanyamulenge? Ikiwa anazungumzia Wanyamulenge, kwa nini anatumia neno Rwanda? Ah, mimi sielewi kabisa. Haya.
Bile vya kusema Amerika, vya kusema banani, tuachane navyo. Moise Nyarugabo na Azarias njo na Minembwe njo nguvu za Munyarwanda pale.
Moise Nyarugabo na Minembwe ndo nguvu za Wanyarwanda. Hiyo ni uongo jamani. Nguvu za Rwanda na Wanyarwanda ni Rwanda na viongozi wao. Hao ndo nguvu za Wanyarwanda. Kwa nini anachanganya vitu sana? Anachanganya changanya changanya.
Yaani muti, ukitaka kukata muti una ukatiaka chini, hapana yulu. Unapenda uangushe muti, unakatiaka chini. Tuangalie jinsi ya kukata muti chini.
Ya kukata muti chini ama kuongola, kukata mizizi yake, muti utaanguka. Mizizi ya Mnyarwanda ni Azarias na Moise Nyarugabo.
Kwa nini mizizi ya Wanyarwanda isikuwe viongozi wa Rwanda? Yaani Wabembe wanachukia kusema neno Mnyamulenge, wanachukia neno hilo, wanalichukia, lakini usipolitumia una confuse watu. Unawachanganya watu jamani, unachanganya watu. Unazungumzia nguvu za Rwanda ziko Kongo, nguvu za Wanyarwanda ziko Kongo, na viongozi wa Wanyarwanda wako Kongo. Yaani mnajichanganya. Wanyamulenge waliwarahisia ile kutoelewa ile nayo wachanganya, waliwasaidia wakaweka jina la Wanyamulenge ili msichanganyikiwe, lakini mmeshachanganyikiwa, hamjui nani ni nani, na mnaendelea kuchanganya watu wengi. Ndugu zenu wengi mnawachanganya, watoto wenu mnawachanganya, Mnyarwanda Mnyarwanda, na kwa sababu ya akili yenu ndogo mtaendelea kuteseka na kutahabika maishani mwenu kote, kwa sababu hamna akili. Mnachanganya vitu. Mtu mmeishi naye mamia ya mamiaka, halafu mnaendelea Mnyarwanda Mnyarwanda Mnyarwanda. Unasema nguvu za Wanyarwanda ziko kwa viongozi wa Kongo, wao ndio nguvu za Rwanda, bila kutaja hata viongozi wa Rwanda. Sio unachanganya watu, mnajichanganya, mnachanganya watu, lakini ukweli ni kwamba nguvu za Wanyarwanda kama unavyosema ni viongozi wa Rwanda. Hao ndio nguvu za Rwanda. Na nguvu za Wanyamulenge, ikiwa unataka kujua, ni akili yenu mbovu. Nyie kutokuwa na akili na kutofanya maamuzi sahihi ndio inasababisha Wanyamulenge wawe na nguvu. Lakini nyinyi mkifanya mambo ambayo mnapaswa kuyafanya, ambayo ni kumpenda jirani yako kama unavyovipenda, penda adui yako, mkifuata ushauri wa wataalamu wa umba zetu waliosema eti mpende adui yako, mkifanya hivyo basi vita itakwisha. Lakini nyinyi mnaendelea eti ni vita vita vita. Haya, tutaangalia. Na kwa wale waliosikiliza audio yote, jamaa alisema eti wao wakiishi Minembwe, wakiua na hao wa viongozi wa Nyamulenge, basi yeye anawaita Wanyarwanda, basi utakuwa na amani. Lakini hata uue hao viongozi, hata wafunge, hata ufanyeje, hakuna kitakachobadilika, kwa sababu tatizo sio Wanyamulenge, tatizo ni akili yenu mbovu. Hilo ndio tatizo kubwa. Mkishafanya mambo ambayo yanapaswa kufanya, mambo sahihi, mkisha kuwa na maamuzi sahihi ya kufanya mambo ambayo yanapaswa kufanya, ambayo ni ya haki, mkifanya hivyo basi amani itakuja. Lakini mkiendelea kutumia ile chuki, tutapigana sisi wote, tutaua huko kizazi kwa kizazi, na hakuna atakayepata amani. Haya, huo ndio mwisho wa taarifa za habari tulizonazo mwanawane. Baadaye, asanteni.